Wewe mzee amela wewe.
Sasa hizo hela si za kwake.
Tuondoke bwana, mume wangu, achana naye.
Sasa wabukumbila hapo nisaidie.
Za nini sasa?
Achana naye mume wangu.
Au wote.
Bwana, achana nao hao. Nendeni mkajitoe wenyewe hiyo mizigo. Wenyewe vipi? Hebu achana nao tuondoke. Achana nao.
Karibu sana mzee wangu.
Kama kukuja.
Wa alaikum salam mzee.
Hey, tumepata mgeni mume wangu.
Karibu sana.
Nafikiri kijana mimi sijaja kwa jambo lingine. Lengo langu la kuja hapa mimi nimekuja kukukumbusha tu kwamba nimebakiwa na siku hizi mbili. Kwa maana nyingine mimi kesho kutwa naondoka. Hivi nimekuja kukusisitizia kuhusiana na ile swala tulimalize.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa, lakini nilishakwambia tangu mapema. Mimi mkiniletea vitu vyangu vile vya mara kwanza, kwa sababu vina thamani kubwa sana kwangu mimi kuliko hivyo mwanzo wa mwisho ulivyochukua. Mimi sina tatizo na wewe mzee wangu.
Nafikiri kijana wewe mgumu sana kuelewa. Na kama mgumu wa kuelewa wewe, nimeshakwambia vile vitu haviwezi kupatikana tena. Kama haviwezi kupatikana tena, nilikwambia kwamba nikulipe pesa zote.
Sitaki kabisa kulipa, nataka vile vile virudi hapa.
Ina maana wewe kama hutaki kulipa, kuna jambo lingine tofauti unaolitaka.
Hakuna jambo lolote.
Hamna jambo lolote. Basi mimi nikukumbushe tu kwamba mimi kesho kutwa na safiri naondoka. Umenielewa?
Sawa mzee.
Haya, mimi ni wahali.
Karibu sana mzee. Tusalimie mzee.
Ama kuna jingine?
Hakuna, hakuna.
Nyie kila siku mnasahau shikamoo. Sijui nimefunzwa na nani.
Kwani babu shikamoo lazima. Shikamoo.
Oya. Njoo basi mwanangu.
Ay, mshisho wangu. Geukia huko. Ewa. Ay, shuka. Ay, shuka.
Basi babu yenu akachukuliwa na mamba. Yule mamba badala ya kumchukua, unajua tabia ya mamba. Anapomchukua mtu, cha kwanza kabisa anampika kwenye maji marefu. Kwenye yale maji marefu Ndiko ambapo wenzake wanakuwa wako wengi, wanapata kumchambulia vizuri.
Nenda chooni.
Haya mjukuu wangu.
Tayari.
Taratibu mjukuu wangu.
Hivi babu, hii adhabu itaisha lini?
Yataisha mjukuu wangu. Yataisha.
Mama Isa.
Nani?
Mama Isa.
We nani?
Mi Martha.
Haya, nakuja.
Mama Isa, mwenzio mume wangu tangia jana usiku, yani hatukulala, anaumwa ile mbaya, nakuomba Mama Isa twende mara moja hata ukanipe hata ushauri.
Toka lini?
Tangia jana usiku.
Toka lini ukanishirikisha kwenye mambo yako? Ilikuwa unapita hapa na mume wako na waita mnanisonya, mnanifanya hivi, leo unakuja nikamwangalia mume wako anaumwa. Mimi inanihusu nini? Mimi mwenyewe mamangu anaumwa pia humu ndani. Upo? Shoga yangu, nenda na mume wako mwenyewe utajijua naye.
Hapo.
Kuwa serious mwanangu, muda mwingine sio muda wa masiara.
Sasa
Sasa nipa maji mimi na nawaje sasa? Kumbe unazingua bwana mwanangu, mbona hivi? Mlio ongea ndazi. Kuchukua na wewe unipe pasta.
Nini?
Karibuni.
Basi taratibu mume wangu.
Poleni sana.
Pole.
Ndoa kwako huo. Wekwa chini, weke vizuri chini. Pole sana shemeji. Manta sababu imeanza lini?
Tangia usiku shemeji, yali ndo nimeiona. Ndio.
Dao. Alafu zidi unapokwenda kukaa basi unazidi namna hiyo. Ai. Sasa
Shemeji, basi msaidie mume wangu.
bila kuwa na wasiwasi. Sasa naomba ageukie hivi, angalia huko. Na mnajitahidi mzigo wako huo ndio hivyo hivyo. Binadamu abaya sana.
Taratibu mume wangu, pole.
Jitahidi bwana mkubwa, jitahidi.
Naumia.
Ai, pole sana bwana mkubwa, pole.
Pole pole mume wangu.
Pole. Yeah.
Basi pole pole mume wangu, usilie.
Kwambia utapona.
Mwambie atapona tu.
Ah, utapona. Sasa unavulia hivyo.
Oho. Oh. Oh. Posi ndege Salima na wanja. Posi ndege Salima na wanja leo. Ai, mama yangu. Mama yangu. Eh? Shemeji, samahani kidogo, njoo tuongee pembeni hapa. Mama yangu. Yeah. Shemeji, samahani sana kwa kuweza kukusumbua.
Ndio. Bila samani.
Ndani ya siku mbili hizi kuna mtu alikuja kwenu.
Mtu?
Yeah. Mtu mmoja wa kiume
Ah, nakumbuka kuna mtu ndio alikuja.
akaja kutoa mikwala ya kila aina
Ndio nakumbuka.
na akatoa hadi siku za kuongea. Akasema hapa bila kushughulikia jambo hilo nitalizidisha likawa hivi, nyinyi mtaona. Naye akaondoka. Uongo kweli?
Ndio nakumbuka.
Ehe, yule mtu sio mtu mzuri.
Eh?
Sio mtu mzuri kabisa, na sio mtu wa kuchezea, na sio mtu wa kubezea. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Ehe, sasa naomba tena mupate kazi hii. Kama yeye alikuja pale kwenu, basi na nyinyi natakuwa mwende kwao mkamuombe. Mimi kusema kweli, ule mzigo unataka kurudi kwangu mimi.
Mzigo
Ule mzigo alikuwa nayo bwana mkubwa.
ina maana shemeji hauwezi kumsaidia?
Huyu mtu kumshughulikia inakuwa nini? Siwezi, kwa sababu watu waliomloga huyo mtu we acha, na akitaka apone waje waganga 999 ndo kuweza kumshughulikia huyo mtu.
Ah.